Ni ngoma zilizofuatiliza kwenye barabara za jiji la Mombasa baada ya Gavana Joho kuhojiwa na maafisa wa jinai. Gavana Joho akisisitiza kuwa hana hatia.
Niliona wameshachengeza charge sheet kwa wameweka hapo kando. Wameko tayari kunipeleka mimi makorokoroni. Niko tayari my friend, hata sasa hivi.
Tumepata mambo ya porojo na urongo nyingi, na tutapambana nao.
Ikiarifiwa kuwa madai dhidi yake ambayo alitakiwa kujibu yalihusu kughushi stakabadhi ya matokeo ya mtihani wa KCSE na kuwasilisha stakabadhi ghushi.
Tumia nguvu kesho kutwa, tumia nguvu mtondogoo. Msimamo wa Hassan Ali Joho haubadiliki kamwe.
Gavana Joho anamtia makali wenyewe.
Haya yanajiri baada ya mamlaka ya ushuru kuanzisha uchunguzi wa akaunti zake za benki na kufungwa kwa mabohari yake mwaka 2015. Je, ni kelele tu za chupa ya soda au masaibu haya yatageuka kuwa kizuizi kwa Gavana Joho kusimama ugavana tena?
For as long as I'm alive, Mungu akinipatia uhai, nitakuwa kwa debe tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017.
Swala hilo likizua kijoto kiasi cha ligi ya vijana wa chama cha ODM kutoa vitisho.
So we wonder, is it now that National Examination Council is coming to existence? Because we believe that Joho, before he became a governor, he was cleared by the Commissioner for Commission for University Education. He was also cleared by the same NEC that is now coming to term his papers as fake documents.
And as youth in this nation, should the intimidation proceed, next week we will mobilize all youths in all the counties, in the whole country, and we are going to hold a major demonstration towards the government of this nation.
Joho akitangaza kuongoza mkutano wa hadhara Kibra hapo kesho. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.